Yake na maisha yake. Lakini ukifikiri kwamba kazi hii tunaifanya kwa sababu ya hela, mimi sifanyi kazi hii kwa sababu ina hela. Ubunge is too cheap kama naangalia pesa. It's a peanut. Peanut kabisa. Peanut. Kuna watu tulikuwa tunafanya nao biashara. Tunafanya nao biashara, tukawaacha tukaingia kwenye siasa, kwenye harakati sisi. Leo ndio watu tunakwenda kuomba michango ya kuendesha harakati. Wamefanya vizuri katika maisha ya biashara. Wameenda mbali. Kuna watu tuliwapa mitaji. Mimi na miaka 28 na miliki ice mbili na min supermarket na Volkswagen na kwangu. Siku, yani mimi hii kazi ni utumishi. Nataka mwenyekiti ajue kazi ni utumishi. Na kama wanachadema mnaitafuta hii kazi kama ajira na mnaona hii kazi ni kazi ya mafanikio sana, wanachadema, na kuhakikisheni kwamba tuna poverty mentality. Mshahara wa ubunge sio mshahara wa mafanikio. Mafanikio yako katika biashara na ujasiriamali. Kama unatafuta pesa, ubunge sio kazi yenye pesa, labda kama unataka kwenda kuiba. Pesa ziko kwenye biashara, kwa wajasiriamali. Kwa mimi nimwambie mwenyekiti kwamba tumerudi miaka miwili iliyopita. Kwa hata hatukukaa sana, kwa sababu baada ya uchaguzi mkuu tu, baada ya kampeni tu, baada ya wiki moja mimi nikakimbia nchi wiki mbili. Yeye akakimbia, Wenje akakimbia. Kwa actually hatujawahi tena kuja kubondi. Tumekuja ndo tukaanza kuinua chama. Hatukuja kubondi. Hatujawahi kubondi tena. Kwa hicho alichokuwa nakisema Azam so really sio kweli, sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Sio sahihi. Na mimi niseme tu mheshimiwa mwenyekiti, nimwambie hili kwamba sisi ni teamwork. Sisi ni teamwork. Maandamano makubwa ya chama hichi nchi hii yalianzia Arusha. I organized that. We are teamwork. Aliye na nyundo ampe mwenzake jembe, aliye na jembe ampe mwenzake koleo. Na ukiishi katika spirit ya teamwork, hutabeba utukufu, hutabeba glorification. Hatufanyi siasa, mimi sifanyi kazi hii ili nitukuzwe. No, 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 no. Ndio maana nasema hivi, siwezi kuja kusema hapa nimepitia mateso kwa ajili yenu, nimekwenda jela kwa ajili yenu. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Jibu ni rahisi, umechagua, kaa kwako. Mimi nikifanya kazi ya utumishi hii ya uinjilisti ya kutupigania watu, sitakiwi kuona mateso kama thawabu ambayo nyie mtakuwa mnilipe. Natakiwa nione mateso kama thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba nafanya kazi ya maana, hata kama nyie hamuelewi, hata kama nyie hamtambui, lakini kazi hiyo inanipa. Na mimi ni Mkristo, neno la Mungu linasema nilikuwa mtoto na sasa ni mzee, sijaona mtoto wa mwenye haki akiomba nini. Kwa kuna watu wengine tunafanya kazi hii kwa sababu mtoto wetu asije kuomba chakula. Kwa hii kazi hatuifanyi. Yani hivi kweli nilisema unavizia, unakaa miaka 5 unagombana na serikali, unagombana na IGP, unagombana na DCI, rafiki zako wanatekwa, wanauawa, watu wanapigwa, unapeleka watu barabarani, people twendeni, wakipiga moja maiti kanyaga maiti twende mbele, watu wanakufa, ili nije niwe mbunge. Yaani nachukua riski kubwa hivyo kwa sababu tu ya kuwa mbunge. Yaani kwa nini kama issue ni ubunge, kwa nini kesho kuna mkutano mkuu wa chama? Kwa nini kesho nisikae na sisi? Yo, sikiliza, mimi nataka hela. Mkinihakikishia this amount of money, mimi hapa nakuwa nitawasaidia kazi yenu. Kwa nini sifanye hivyo? If issue is money. Issue is not money. Issue ni kwamba tatizo hili lina shida. Tunataka tu transform mindset za watu. Watu wafiki wawe na empathy na sympathy. Mtu ampende jirani yake, akisikia jirani yake ameumizwa, aache kila kitu afanye. Actually tunataka tufanye hiyo kazi. Hiyo kazi payment yake haina price tag. Na wanachadema wakijua hilo, hawataanza kuvizia ubunge viti maalum. Na ukitaka ujenge chama imara, lazima uwe na viongozi ambao wanatazama bunge sio kama ajira, wanatazama bunge kama platform ya kupigania haki na kubadilisha taifa. Mimi ningetaka kuwa mbunge leo, ningekuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Ningekuwa mbunge. Nilipewa ofa. Nilipewa ofa na Kipilimba, nilipewa ofa na Bashiru. Wakina Kitwanga walifanya hiyo kazi. Wanikutanishe na mzee. Tuongee, mzee anataka niwe Bashiru akanihakikishia hapa tukufanyiwe kura za maoni. Nilimwambia I'm not stock on the shelf, I'm not Blue Band. I don't have a price tag.
Wakati nakimbia nchi nilikuwa na deni kubwa. Nikiwa Nairobi, Spika Ndugai alifanya mission ya kuleta nchi hii. Akaongea na baadhi ya ndugu zangu, mwambie mzee hana shida na yeye, ana shida na wakina Mbowe. Aje hapa atampa kazi. Nikapewa na ahadi, mimi sikuondoka na kiinua mgongo. Nilifukuzwa bunge, ukichukua muda ambao nimefukuzwa bunge ni miaka 2. Nilikuwa na madeni. Nimeshaandikiwa barua na CRDB, wanataka kukamata property zangu. Sio easy. Sio easy. Don't take it easy bro. Sio easy. Ni pressure. Pressure it's not easy. Nilikataa kwenda kwa CCM. Lakini ukitaka kujua Mungu ni mwema na anaweza. Sina deni. Ndugai sio spika. Bashiru sio katibu mkuu. Kipilimba sio DJS. Alafu Magufuli naye amefariki. Alafu mimi niko hapa. Na deni sina. Na deni sina. Na deni sina. Nataka niseme hivi. Sipati hela kwa sababu siwezi kushindwa kupata hela yote ninayotaka. Focus, determination, faith and courage. Full stop. Any money I want to get in this world I'll get. Faith, determination, courage. Naweza nikaanza mimi kuuza chips barabarani ikiwa mtoto wangu tu atapata chakula mezani, and I will never feel shy. I'm a hustler. I'm a hustler bro. I can do anything. Kwa mimi siwezi, yani siko hapa tu, sio siko hapa mimi kuvizia ubunge. Ndio maana nilisema ukishinda mwenyekiti mimi sigombani ubunge. Sigombani ubunge. Sigombani ubunge nikishinda. Kasikia hela? Anasema amekimbia huko. Oh, brother. Tena mwambieni anyamaze kwa sababu nimeongea na Lau Masha, anaweza akafanya press hivi karibuni. Tunataka Lau afanye press hapa. Kuna kitu Lau anataka kuongea, atafanya press siku 2 kabla. Mtaona nchi itakavyochangamka hii. Eh? Eh? Sifanyi wala sijuagi kama nafanya siasa kwa ajili ya kuwa popular. Mkitasema hawa nimewafanya kuwa mashuhuri. Brother, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Yaani mtu ambaye anasema wewe rais usipojirekebisha Mungu amesema utakufa. Huyo mtu umemtuma aseme maneno? Mtu anakwenda jela kwa sababu ya kupigania kozi. Mimi napataje nani unamfanyaje mtu anakuwa mashuhuri? Hivi mimi nataka kujua hiyo formula. Nataka nimfanye mmoja wenu kuwa mashuhuri hapa. Nafanyaje? Unafanyaje kumfanya mtu kuwa mashuhuri? Huwezi kumfanya mtu kuwa mashuhuri. Na ndugu zangu, tukianza kufikiria umashuhuri ndio issue ambayo inatufanya tutoke kwenye siasa, tumeisha. I don't know, I don't want anybody kunijua mimi jina langu. Sitaki mtu yote, nataka dhamira yangu ijue nafanya jambo jema. Full stop. Yaani unamfanyaje Msigwa kuwa mashuhuri? Msigwa ametoka jela kwa mfano. Ametoka jela, anafika mlangoni, anakutana Polepole na watu wa usalama wa taifa. Rais anakuita Ikulu. Msigwa anakataa. Anamkatalia ndugu yake. Unamfanyaje Msigwa kuwa ile issue unampa Msigwa heshima? Watu wanajulikana kwa sababu ya heshima na wengine wanajulikana kwa sababu ya ujinga. Ujinga. R. Kelly na P Diddy leo anasoma nchi nzima, dunia nzima. Ujinga. Alikuwa anafanya mambo ajabu ajabu na wenzake, ujinga. Sasa unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri? Huyu Lissu nimemfanya kuwa mashuhuri. Yaani mimi najiuliza, unamfanyaje mtu kuwa mashuhuri? Kwa nini usiwafanye watoto wako ama kazini wako wengine? Yaani kama na umashuhuri si hela. Jamani, umashuhuri ni contact, sio? Ukiwa na umashuhuri wa kisiasa si contact. Ukienda ofisi ya ardhi upangi foleni. Kwa nini uwafanye ndugu, kwa nini ufanye kazi wako? Hakuna issue kumfanya mtu mashuhuri. Hii ni teamwork. Tumekubaliana tuna objective ya kupigania nchi bora na salama, tunafanya kama timu. Ukianguka na kuinua, nikianguka unaniinua, nikisikia kiu unanipa maji, nikiuma hata inasikia kwamba wasema huyu Lissu hana shukrani. Kafanya nini Lissu? Hana shukrani. Lissu hana shukrani. Mwenyekiti alimpeleka mpaka Nairobi kumuuguza. Amini hata kukumbuka tu kwamba hilo ni jambo unatakiwa upewe fadhila, Mungu anachukia. Hivi kwa mfano sasa hivi mimi huyu akaanguka hapa pu, tuko hapa wote hapa, tutafanya bidii ya kumpeleka. Yaani Lissu ni makamu mwenyekiti, mwenyekiti Mbowe ni nani? Ni mwenyekiti wa chama. Mbunge wake anapigwa risasi akiwa bungeni.
Anapigwa risasi akiwa bungeni. Nani aliyetakiwa kuwa wa kwanza kuchukua jukumu la kumsaidia mbunge wake aliyepigwa risasi? Unajua issue inakuwa kubwa na inataka kuonekana ni tishio kwa sababu alichukuliwa na ndege. Unajua huko Afrika ndege ni issue ndege. Amebebwa na ndege. Lakini ingekuwa ni ambulance tu ama toyo, wala hii isingekuwa habari kwamba mwenyekiti akachukua toyo akampakia akakimbia naye. Ingekuwa sio habari. Lakini unakumbukaje? Yani inakuwa, yani watu wako wanalifanyaje hilo jambo kama ni jambo ambalo linatakiwa watu wengine wote, kwa sababu kile kitendo kilikuwa ni kitendo cha kawaida cha kiungwana, kwamba wewe, mimi ni koligi wako, napigwa risasi huko mbele, huko mjini, wewe ndio baba wote, tunafanya mission, tunatafuta ndege, tunakupeleka hospitali, unafika hospitali, unashughulikia matibabu yangu. Ukitafuta shukrani katika jambo hilo, unakosa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Inakuwaje? Sasa haya, Lissu amepigwa risasi kwa ajili ya chama hiki. Ni kilema leo Lissu. Mguu mmoja ukunji. Mawazo amekufa. Ben Sanane amekufa. Kuna watoto hawajafika basi ya miaka 40 wamekufa. Wamekufa. Akwilina hakuwa kwenye maandamano ya Chadema, amekufa. Amekufa. Wazazi wake hata tuwajui tena. Watu wengi tumezika. Watu wengi. Kwa mimi ninachosema ni kwamba kuna watu wanaongea maneno ya alfa na omega yanafanya unaona kabisa kuna lugha nyingine unaona, hii lugha sio sawa sawa. Nitamshauri kaka asikubali kuitwa alfa na omega, kwamba huyu nimemfanya kuwa mashuhuri, hawa watu nimewasaidia, nimempeleka huyu hospitali. Brother, utakiwa hata kujua. Kuna watu wengine tumewasaidia, si watukumbuki majina yao. Hatuwakumbuki majina yao, kwa sababu kuwakumbuka majina yao tunaona kama tunataka kuchukua utukufu. Ndugu zangu, nilitaka niweke hili kwa sababu nimeona Azam na nimeona hicho clip kinatengemaa, na niseme tu kwamba hili ni tendo langu la kidemokrasia kwamba Lissu namuunga mkono, na wajumbe mnaokuja, pata taarifa, wengine mmeanza kusafiri jana usiku, mmesafirishwa. Mchezo ni ule ule, wawalete, wawaweke, wawalishe, fanyeni kama Bavicha. Hapo kile karibu kwa ufafanuzi.